Baadhi ya wananchi walikuwa wakijihusisha na vitendo vya ujangili wa wanyamapori katika wilaya ya Longido mkoani Arusha. Kutokana na ugumu wa maisha, wameachana na shughuli hizo baada ya kupatiwa elimu pamoja na kuanzishiwa miradi ya kuwainua kiuchumi ikiwemo ufugaji nyuki, hali inayowafanya kupata kipato mbadala. Mbali na kuachana na shughuli hizo, baadhi yao wamesalimisha vifaa ambavyo walikuwa wakivitumia katika uwindaji haramu wa wanyamapori. Emmanuel Elsante ambaye kwa sasa ameacha kujihusisha na ujangili, anasema alikamatwa na wenzake 17 miaka kadhaa iliyopita, lakini licha ya kukaa jela kwa miaka kadhaa, alirejea kwenye ujangili kutokana na ugumu wa maisha.
Mimi ni katika watuhumiwa walioshikwa watuhumiwa 17 kutoka Namanga mwaka 2019 tarehe 26 mwezi wa 6. Mimi ni mmoja wao wakati wa watu walioshikwa, tumeenda magereza, tumekaa muda wa miaka 3. Na pia katika kesi mimi nikaja nikashinda ile kesi nikarudi, lakini katika wenzangu wote wale 17 kuna mmoja, kuna wakati wawili waliofungwa miaka 20 20. Hivyo ile kesi ilivyoniachia nilikuja kurudi tena Namanga nikajiunga na familia yangu, lakini kutokana na maisha yalivyokuwa magumu, kweli niliendelea tena ile kazi. Ile kazi niliendelea nayo mpaka kuja kukutana na shirika WF. Kuna mwenyekiti wa kikundi cha Namanga alinifuata kweli. Kunifuata akaniambia kuna kikundi cha kujiunga kinachodhaminiwa na WWF. Baada ya mafunzo niliyopewa nikaona kwamba hiki kikundi kinaweza kunisaidia nikaachana ile kazi. Kwa hivyo pia ile kazi nikasema acha nije nijisalimishe silaha zangu hizi ili jiunge na ile kundi, kwa sababu ninajua ni mtapata manufaa na familia yangu itaendelea vizuri, na bila mimi kusumbuliwa sitakuwa na manyanyaso tena kukimbia kimbia.
Tamaa ya mafanikio ya haraka ni miongoni mwa sababu zilizowafanya baadhi ya wanawake ambao ni wafanyabiashara wadogo kuingia kwenye ujangili kutokana na kuuza nyama ya wanyamapori ambao wanasema soko lake linapatikana kwa haraka.
Kwa sababu niliungana na marafiki wanayefanya hivyo, na ulikuwa ukiuza zile nyama unapata zaidi kuliko kile kipato ambacho nilikuwa napata. Nikaona nikisambaza naweza nikalipwa hela nyingi kuliko ile kazi nilikuwa nafanya hapo mwanzo. Nikaachana na ile kazi nilikuwa nafanya, nikaingia kwenye mambo ya ujangili. Lakini nikiangalia maisha ya nyuma niliyokuwa naishi ya kukimbia kimbia, naona maisha ya mbele sasa hivi kadri ninavyoenda naenda nikielimika. Maana sintaweza tena kufanya ile kwa sababu nimeshapata mradi mwingine wameweza kuniwezesha.
Kwa hiyo cha kuwashauri wenzangu, tujiunge tu na shirika la WWF, linatuinua, yaani mimi maisha yamebadilika kiukubwa zaidi. Yaani maisha ya sasa na ya nyuma ni tofauti sana. Yaani naona mabadiliko makubwa. Na mimi kama mimi nitakuwa balozi wa kuwashauri wenzangu waachane na hayo mambo ambayo, kwa sababu hayo mambo sio sahihi, yanatufanya tunaishi mazingira hatari kabisa. Yaani tunahatarisha maisha yetu wenyewe.
Mapambano haya ya kuzuia ujangili kwa kutumia miradi ya kiuchumi kwa wananchi waliokuwa wakifanya ujangili yamefanikiwa wakati ya ushirikiano wa serikali na shirika la kimataifa la uhifadhi wa wanyamapori na mazingira WWF. Tayana Mvungi ni msimamizi wa mradi wa Connect Project kwa upande wa Tanzania, mradi ambao unafanyika katika nchi tatu ikiwemo Kenya na Uganda.
Mradi ambao umekuwa funded na USAID na mainly una deal na masuala ya illegal wildlife trade. Tukisema illegal wildlife tunamaanisha poaching na any activities ambazo zina involve uwindaji haramu. Kwa hiyo huu ni mradi ambao kwa Tanzania tumeufanya katika wilaya ya Longido na tumefanya katika Longido yenyewe pamoja na Namanga, na tumechagua sehemu hizi kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo ni keen sana kwa masuala ya poaching kwa mkoa huu wa Arusha ambao kuna landscape hii ya Soknot. Sababu ya sisi kufanya mradi huu katika wilaya hii ya Longido ni kutokana na uhitaji na wingi wa watu ambao wanafanya masuala haya ya uwindaji haramu. Kwa hiyo tukaona sisi kama WWF tuliona hii ni very unique approach ambayo tunaweza tukaitumia kudeal nao direct kwa ajili ya wao watakuwa mabalozi baadaye, na tumeona hapa kuna wengine ambao wamesema wenzao ndo waliwavuta kuingia kwenye vikundi hivi. Kwa hiyo tuna vikundi viwili, kimoja kiko Longido, kingine kiko Namanga, na tulianza mradi huu mwaka jana mwezi wa 8 ndo tulipoanza, tulipofanya nao kikao na tukawapatia mizinga 60 kwa kila kikundi. Kwa hiyo mizinga ilikuwa 120, na sasa hivi tunaendelea kwa fund tuliopata tunaendelea kuwapa msaada. Kwa hiyo tutawapa msaada wa kuweza kuwawezesha wafanye biashara ya mboga mboga, na tunashukuru serikali ya Longido imetusaidia kwa kweli, na tunaona kwamba mradi huu kama tutapata Tunaona kama tunapata matokeo chanya kwa sababu watu wanapata mwamko sasa, wanaona kwamba uwindaji haramu sio dili, na tuna kauli yetu mbiu inasema uwindaji haramu acha kabisa, acha kabisa uwindaji haramu.
Itakumbukwa kwamba kwa hivi karibuni serikali imesema kwamba vitendo vya ujangili katika maeneo mbalimbali nchini vimepungua kutokana na usimamizi mzuri katika maeneo hayo. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi News.